Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, wakawa wananipa moyo. Baadaye nikamwambia aliyoyazungumza, lakini matumaini ya kushinda yalikuwa hayapo, kwa sababu unakwenda kushinda timu, hata kama ungefunga magoli 10 yanategemea ushindi wa timu nyingine pembeni. Lakini nikaona ngoja niangalie nikiwa nyumbani, kwa sababu sikutaka kuja kupata fedheha. Baadaye nikaona ile mpira ule, goli la kwanza lile, ukaenda hivi, ukaenda hivi, ukarudishwa kidogo hivi, ukarudi hivi, alafu kaingia ndani. Nikasema kumbe Tanzania tunaweza. Nikafurahi, lakini nikasema Watanzania hawa sasa hivi litarudishwa tu. Nataka niwaeleze ukweli. Mke wangu akawa ananiambia Tanzania leo inashinda. Nikasema wewe unajua nini? Tukawa tunabishana pale. Walivyokuwa wanatangaza kwenye TV za Tanzania, nikajua hawa wanaweka chumvi mno. Nikahamisha station nikaweka Super Sports, ambako nitaona utangazaji ambao ukiwa fair. Nikawa ninawasikiliza wanawasifia wachezaji wa Tanzania. Nikasema kama hawa wamewasifia, naona kuna mchezo mzuri leo. Ndugu zangu, nazungumza kwa uwazi, kwa ukweli kabisa. Baadaye penalty ikapatikana. Jamaa yule akashikishwa kwenye mkono wa kushoto, sehemu za hapa. Baadaye la tatu likaingia, nikasema hapa angalau tumeshinda. Sasa nikabaki kucheki kule Cape Verde kwamba mchezo wetu hapa tumeshinda, je kule? Baadaye kadiri mchezo ulivyokuwa ukienda, dakika zinabaki chache, wa kule ulimalizika mapema kabla ya wetu. Nikasema tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo hongereni sana kwa hilo.